Born in Gusii Highlands, raised in Mukuru kwa Njenga. Admin the teacher is my name. Stories kibao zisipokubamba to blame gava.
Nilienda Ocha after a long time ya kukaa in Nairobi and I was still too tiny, nilikuwa kadogo bado. So tulipikiwa and then tukasaviwa food, tukaekewa pamoja sisi wote and iliekwa ni ile ugali haikukatwa. If you know it very well, ile ugali ya ushago huwa wametumia kuni na ile mawe tatu, so ni moto, ile moto yenye ukiguza inakuchoma. So tukasaviwa pamoja wote, mboga kila mtu, alafu tukaambiwa sasa ni kuchuna ile ugali. Let me tell you, Maina, I saw flash, ni ile yenye watu wanasemaga ni kama ni sosa, ile speed niliona hapo. And instead of eating, I started concentrating on how fast these people were eating and hawachomeki. I'm like, kwani wako na condenser kwa mdomo? Cause naona wanakula ugali inatoa moshi, mimi najaribu kuchuna inanichoma, narudisha. And before I knew it, the plate was empty. Sasa nilikuwa zile za ai, sasa hawa. So I was with my cousins and my uncles. So when they left, I had to ask my mother, kwani huku ushago watu wanang'ang'anianga ugali? So I used to call that kung'ang'ania ugali. So mi nilikuwa nawaambia tukienda ushago watu wanang'ang'anianga ugali, mi sitaki ugali watu kung'ang'ania, so nilikuwa nataka yangu ikatakatwe nipewe. But sometimes you have to learn, you have to learn how to survive in such environments. As much as tulikuwa yetu mama alikuwa anatutolea anatuwekea kwa sahani, Watoto wamelelewa Nairobi wamezoea wanakatakatiwa. Hey, that speed I really loved it. We, lakini mimi hapo singetoboa. Kingeniramba, kingeniramba. Cause hata asubuhi nilikuwa naona tunaekewa chai. Alafu since normally wamezoea wao walikuwa wanakula tu vitu zao. So tukienda home ulikuwa unapata madhe ana buy bread. So anafika anaweka bread kwa sahani inawekwa kwa meza. Ai, you pick one piece, by the time you look at the plate again it's empty. And it's life. It was awesome. At first I thought it was very weird until it became like, to me it was interesting cause nashangaa mbona wanaharakisha. We were never used to such, but iko tu sawa. That's life anyway, and that is what happens out here. Nobody cares kama we unachomeka as you take the food. Yeah. Wao wanakula tu wakisonga, mi nabaki hapo nikihangaika. Mimi niko slice ya kwanza kutoka saa 3 mpaka saa 3 na 20. Watu walimaliza hadi vikombe zinatoa moshi bado zishapelekwa jikoni. But it's life. Anyway. Thank you so much guys for subscribing, tuning in to my YouTube channel and for the support. Wale wana comment, wale wana share, thank you, thank you so much. We are road to 1,000 subscribers. Keep subscribing, like the video and share for more stories to come.